Hadithi ya 21 anasema anil Aswad ibn Yazid qala, kutokea kwa al-Aswad ibn Yazid amesema, wa huwa tabi'i al-jalil rahimahullah ta'ala, qala sa'altu Aisha, nilimuuliza Aisha radhiyallahu anha. Al-Aswad ni katika wanafunzi wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sasa anasema alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasna'u fi baitihi, ni nini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya katika nyumba yake? Nataka kujua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anajishughulisha na jambo gani anapokuwa nyumbani kwake. Qalat, akasema Aisha, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa katika kuwatumikia watu wake kwenye kazi za nyumbani. Sheikh, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa katika kuwatumikia watu wake. Tani anakusudia Aisha khidmat ahlihi, katika khidma ya watu wake. Akiwa nyumbani Mtume alayhi salam ni mtumishi kwa watu wake, akiwatumikia wake zake, watoto wake, akifanya khidma mbalimbali za pale nyumbani. Fa idha hadarat as-salatu, na pindi inapohudhuria sala, inapowadia sala, ukifika muda wa sala. Fa idha hadarat as-salatu, na pindi inapowadia sala, kharaja ila as-salah, anatoka kuelekea katika sala. Kwa hivyo Mtume alayhi salam katika tabia zake ni kujishughulisha kwa kazi mbalimbali za nyumbani. Jambo hili ni katika akhlaqi njema tunazofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni tabia zake Mtume alayhi salam zilizokuwa njema, bali ni katika maana ya kujishusha. Wewe angalia nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah, kwanza ni mtume wa Allah, afdalul khalq ala al-itlaq, lakini ni kiongozi wa umma katika uhai wake umma wote yeye anauongoza na ni kiongozi wa umma huu alayhi salatu wassalam. Lakini akiwa nyumbani anakuwa ni mlezi wa nyumbani. Leo sisi kusaidia baadhi ya kazi nyumbani tunaona ni ubwege, na kwamba utakuwa umetawaliwa. Mwanamke ana kazi gani bwana? Kwamba ukafika nyumbani pale waifu wamezidiwa na majukumu, ukashika hiki ukamsogezea maji pale, au ukamshikia watoto wale wadogo wenye kumsumbua, ukaviogesha vitoto vyako, labda vimeshii kwenye nguo zao, ukaviosha, ukavitoa mavi. Kuna mtu hawezi, mtoto wake anamnyosha hivi, chukua chukua chukua, ashakunywa. Kuna hata rahma. Sasa mtoto wako kitoto kidogo ndio mahala pa kukipenda, ukaingia nacho bafuni, ukakirusharusha, ukakiosha, ukitafutia nguo, si ndio mahaba, si ndio baba? Sasa asichukua huyu, huyu ndo tabia yake, yaani ukishamshika tu anaachia, chukua chukua chukua. Mke anakuja kinyonge kabisa, anaacha kupika kule, anaacha vyombo kwa ajili ya wewe. Unaona kama yule mke ukifanya hivyo utaonekana lofa. Sasa Mtume alayhi salamu alikuwa anasaidia wake zake. Sikwambii siku zingine unatakiwa umpikie mke wako, leo pumzika, nikuonyeshe diko linapotengenezwa. Kie siku nyingine, au unapika naye, pika mboga, unasonga ugali. Unaona bwana, tabia nzuri sana. Na ukiwa na tabia hii, hata ukikaa nyumbani, nyumbani pananoga na watu wanafurahi ukiwepo nyumbani. Ndio maana kuna mtu anaweza kukaa nyumbani kwake masaa kuliko nje, siku mbili atoke, na wala hapati dhifu, na wala watu wa nyumbani hawamchoki.
Na kuna mtu akikaa masaa mawili wanaambiana hajatoka bado, chuma kipo, tabu, gubu, anagubu kweli. Vitu vidogo vidogo watauliza vijiko na nini, zunguka kubona kuna upawa umekaa huku uwani. Sasa wewe kuhusu nini mambo hayo? Tabu, watawasumbua watu kweli kweli. La, Mtume hakuwa hivyo bwana.